Mama huyu kijana, huyu mtoto, ili kwamba tuje tusikie yale ambayo umeandaa kwetu jioni ya leo. Na ndiyo maana tunamkabidhi mwalimu wetu katika vitanga vya mikono yako. Baba, acha uende umtumie Roho Mtakatifu amupe kibali na uache Baba anene yaliyo yako na yake yanyamaze. Tunafunga kila kusudi zote za adui mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Baba, hewa zote za yule mwovu shetani zishindwe mahali hapa kwa jina la Yesu. Ndiye mtumishi wako nguvu, mupe kibali, mupe usemi atakayoyatamka Baba yatokane na mapenzi yako. Roho Mtakatifu au mwalimu mkubwa ndani yake, na sisi pia ambao tutakayoyasikia hayo maneno Baba, yatujenge, yatuhimize na yatutie nguvu ya kuendelea mbele, ili kwamba tuvipige vita vilivyo vizuri. Asante Bwana, maana utafanya kazi kubwa jioni ya leo kwa uweza na nguvu za jina la Yesu Kristo aliyeshinda kifo na kaburi. Amen.
Sawa, karibu mhubiri wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumuinuie Yesu mikono, tumpokee Yesu wetu.
Manja mwanu, manja mwa Mbuye, manja mwa Mbuye.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye Yesu ndi wabwino.
Tunamshukuru Mungu tumepata muda mzuri wa kusimama.
Timuyamika Mulungu tapeza nthawi yabwino.
Tunasema tena asante kwa wachungaji wetu kutupa mahali
Tunena zikomonso kwa abusa athu m'malo ano
na kuendelea kutupa nafasi. Mungu awabariki.
chifukwa chakupereka malo kuti Ambuye awadalitse.
Tunasema tena karibu kwa kanisa lote kuendelea kutusikia.
Takulandiranso mpingo wonse msiku la lero.
Amen.
Amena.
Unajua mtu kuacha vitu aje asikilize neno la Mungu, si neno rahisi.
Munthu kusiya mpando wake kubwera kudzamva mawu a Mulungu si chinthu chophweka.
Anayesimama mbele yako anaitwa Mama Rachel na Bisheko Debora.
Ayima kusogolo kuno ndi Mama Rachel, monga mwamva dzina lonse,
Natoka katika nchi ya Kongo,
akuchokera ku dziko la Ukongo.
katika makanisa zetu za CEPAC Filipi Kakungwe.
Mpingo umene unenawo CEPAC Kakungwe.
Amen.
Amen.
Kama leo tumekutanana, ni Mungu ndo anataka leo tuongee maneno ya Mungu.
Ngati pachitika chisomo kuti tikumane kuti ndi wina wake Mulungu afuna lankhula naye.
Kichwa cha neno tunaongea kuna Ukristo na kuna wokovu.
Mutu wa uthenga ndi wakuti kuli Mkhristu kuliso chipulumutso.
Na watu wengi wana wokovu.
Anthu ambiri ali chipulumutso.
Watu wengi wana Ukristo lakini hawana wokovu.
Anthu ambiri ali ndi Chikhristu koma alibe chipulumutso.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Amen.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Tunasoma neno la Mungu hapa.
Tikuwerenga mawu a Mulungu malo ano.
Tunasoma Luka
Tikuwerenga buku lija la Luka
14.
14.
Luka 14
Luka 14, chapter 14,
mstari wake wa 25
verse yake ya 25.
na 25.
25.
Chukua maiki. Kaa kwa kiti ya kwanza. Kaa hapo hapo kwenye huko.
Amen. Tunasoma kitabu cha Luka 14:25 yake.
Utasoma kirefu.
Okay. Makutano mengi walipokuwa wakimfuatana naye.
Zamani tunaanza vizuri. Hamjapata?
Mwapeza Luka 14 verse yake ya 25.
Tusome.
Mungu atusamehe. Kuna watu wengi wanaishi lakini hawana Biblia. Utaishia kwa mstari wa 33. Ndio kwenye utaishia.
Amen.
Tusome Biblia inasemaje?
Biblia inasema makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye,
Makutano maana watu wengi walifuatana na Yesu.
Anthu ambiri amatsata ndi Ambuye Yesu.
aligeuka akawaambia,
Alipogeuka akaanza kuwafundisha.
Na tembenuka nawo nawaphunzitsa.
kama mtu akija kwangu
Akaanza kuwaambia kama mtu anakuja kuokoka, anakuja kwangu, anakuja kuwa Yesu.
Munthu ngati akubwera kudzasintha moyo, kudzakhala mkhristu,
naye hamchukii baba yake
Na kama ule mtu hajamchukia baba yake,
sadana ndi bambo ake
na mama yake
na kama hajamchukia mama yake,
kapena mayi ake
na mke wake
na kama hajamchukia mke wake,
kapena akazi awo
na wanawe
na kama hajamchukia mtoto wake,
kapena ana ake,
na ndugu zake waume na wake,
na kama hajamchukia ndugu yake wa kike na wa kiume,
naam, na hata nafsi yake mwenyewe.
na kama hajachukia nafsi yake mwenyewe.
sadana ndi ana ake kapena iye mwini.
Mungu atuhurumie.
Huruma.
Unaweza kukaa kwanza chini kidogo. Baba, tunakushukuru.
Tate, tikuthokozani.
Tunaomba utafsiri.
Tikupempha kumasulira.
Watu wako hapa wanakusubiri.
Anthu ali pano akudikirani, akumva kuti mulankhula chiyani.
Wanasubiri utaongea nini? Ongea nao watu wako hapa.
Lankhula ndi anthu awo.
Yesu mwana wa Mungu, tunakuhitaji, tunakupenda, tunakujali.
Yesu mwana wa Mulungu, tikukufunikani, tikukukondani, tikukudalirani.
Sisi ni mavumbi, hatustahili hata kuongea, lakini wewe Mungu unaweza kuelewesha watu katika jina la Yesu Kristo.
Ife ndife achabe, sitikuyenera ngakhale kulankhula, koma inu ye mukhoza kumva kumvetsetsa anthu mu dzina la Yesu, amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Dzina la Ambuye lilemekezeke.
Tuliambia watu hivi, nendeni mjitayarishe mtubu.
Tinawuzani kunena kuti pita mukalape mukonzeke.
Mungu hasikiaki maombi ya mwenye dhambi.
Mulungu samva pemphero la munthu wochimwa.
Ukitaka mahitaji yako yajibiwe,
Ngati ufuna zosowa zanu ziyankhidwe,
uwe mtu wa kutubu.
ukhale munthu wolapa.
Tuko pamoja?
Tili limodzi.
Ukitaka kuwa mwimbaji mzuri, jua kutubu, jua kusamehe, jua kuachilia, jua kutoa, utakuwa vizuri.
Pamene ufuna kukhala woyimba wabwino, khala moyo wolapa, khala moyo wokhululuka, akhala moyo wosiya, dziwa kupereka, zakhala zabwino.
Amen.
Amen.
Subiri nikwambie kidogo.
Ndikuwuzeni pang'ono.
Siku moja tulikuwa mlimani tunaomba,
Tsiku lina lake anali kuphiri amapemphera, amapemphera zosowa.
tunaombea mahitaji. Mle mkuomba nikasinzia kidogo tu.
Mukupemphera kuja anangosinzira pang'ono,
Nikaona mtu ananiambia hivi,
anaona munthu akuwauza kuti
wewe hii mwezi ulitoa cha kumi?
mwezi uno unapereka chachikumi?
Nikasema sijatoa cha kumi hii mwezi.
Ndati sinapereke chachikumi ayi.
Akaniambia kuna vile utaomba.
Ndakuti palibe seupemphere apapa.
Na hao watu waulize kama kuna mwenye alitoa cha kumi mwezi,
Ndipo anthu amafunse ngati alipo apereka chachikumi mwezi uno, akhale pano akupemphera.
abakie hapa akiomba. Kama kuna mtu hakutoa cha kumi
Ngati kulibe amene apereka chachikumi mwezi uno,
kwa hii mwezi, mwanze kunja vile mrudie nyumbani.
mumuuze ambe abwere ku nyumba.
Nikafungua macho.
Ndipo anatsekula maso, amakhala kuphiri amapemphera.
Tulikuwa tunakaa mlimani tunaomba. Nikaanza uliza wale tulikuwa nao. Nikaanza uliza tulikuwa nao.
Ndi anayamba kuwafunsa amene ali nawo, unapereka chachikumi?
Ulitoa cha kumi mwezi? Huyo akasema hapana, mimi sijatoa.
Ndati ah, ine sinapereke chachikumi.
Nikauliza mwingine, na ulitoa?
Ndafunsa, kodi nanunso mwapereka?
Akasema mimi sijatoa.
Akuti sinaperekeko.
Nikamwambia tukunje vitabu turudi.
Ndinati tiye titseke mabuku athu tibwerere.
Mungu hawezi tusikia.
Mulungu sangathe kutimvetsetsa.
Amesema kama tukimuita hapa na tuwatoa hatukutoa cha kumi mwezi.
Anati samiyiteni pano tisanapereke chachikumi.
Turudia nyumbani bila kuomba. Tuko pamoja?
Tili limodzi.
Tulirudia nyumbani bila kuomba.
Anabwerera ku nyumba osapemphera.
Neno la pili, nakwambia mfano wangu mimi, sikwambie mtu akaongea.
Chachiwiri, akukuwuza chitsanzo kwa iwo osati kwa wina.
Siku moja wenzetu wanakaa,
Tsiku lina lake abale anzawo amakhala,
wakaleta habari za wachungaji,
anabwera nkhala ndi nkhani za azibusa.
wakaanza sema hivi, wachungaji nao ni wapagani,
Anayamba kulankhula kuti azibusanso ndiye achikunja,
tunawaomba barua za kwenda tunahubiri, wanatuima.
timapempha chikalata chikalalikire amatikanisa.
Hawa nao ni wapagani.
Iwonso ndi achikunja.
Na mimi watu walikuwa wanaenda omba barua kwenda kuhubiri, na mimi nilikuwa ndani.
Nde iwonso mwayo afuna chikalata kuti akalalikire nawonso anali momwemo.
Na mimi nikasema ndio ni wapagani, wametusumbua.
Ndi anati ndi achikunja ati ativutitsa,
Na mimi nilienda na hawajanipa.
inenso ndapita sanandipatse.
Ukienda leo utakuja mwezi mwingine.
Upita mawa bati mwezi winawo,
Ingine miezi ya kesho tutakuja kuangalia kama tutakupa barua.
kena kuteko ina yatikapo mubwera dzakupatsani.
Baka tukausha.
Adzatidzunza.
Ikafikia wakati wenzetu kuwateta.
Ndiye anayamba kuwanena.
Wakati wanaongea vile, na mimi nikajibu, ni wapagani tu.
Pamene amalankhula choncho, iwonso adayankha, ndiye achikunja ati amativutitsa chonchi.
Wanatusumbua hivi. Hiyo tu Hapa.
Zokhazi zomwe ndalankhula ineyo.
Kawa kesho.
Tiona mawa.
Nikaandaa mafungo ya siku 2.
Ndiye anakonza mapemphero akusala masiku awiri.
Niingie mafungo ya siku 2 nifunge niombe.
Ndisale masiku awiri ndipemphere.
Napiga magoti naanza omba.
Ena anayamba kupemphera.
Malaika anashuka karibu yangu.
Ngelo adabwera pafupi ndi iwowa.
Ananiambia unafanya nini hapa?
Oze uchitanji panopo?
Nikamwambia niko naomba.
Ndati ndikupemphera ndi munthune.
Akaniambia toka mbele yangu.
Ndati choka pamaso panga.
Na alikuwa na mpango unawaka.
Ndipo amayaka.
Akaniambia kama unaendelea kukaa hapa na kukata mara mbili.
Ndipo anati ngati upitirira kukhala panopo ndikudulani.
Nikasema nimefanya dhambi gani?
Ndati ndachita uchimo wanji?
Akaniambia ulizungumza nini juu ya wachungaji?
Anati walankhula zotani potengera azibusa?
Akaniambia urudi uende waombe msamaha.
Nati bwerera misono ukapemphe chikhululuko.
Nikasema sasa hivi unaona namna wanatusumbua, wananiua
Iwe ukasimuono dani mene umativutisa kutithandiza chikalata.
Akaniambia sikukwambia watete.
Anati sinakuwuzeni kuti mwadye miseche.
Nenda uwaombe msamaha.
Pita ukakuuza kukhululukire.
Nikasimama nikaenda waomba msamaha.
Ndipo akapita nakapempha chikhululukiro kwa azibusa.
Mungu atusaidie.
Ambuye atikhululukire.
Kuna Wakristo kanisani
Pali akhristu muchalichi, kuli anthu amene ali chipulumutso,
na kuna watu wana wokovu. Na kuna Ukristo na kuna wokovu.
kuli uchikhristu, kuli chipulumutso.
Wapagani wa kanisani.
Achikunja amuchalichi.
Ndio mkanisani mko mbuzi
Mchalichi muli mbuzi
na mko kondoo.
komanso muli nkhosa.
Zile kondoo
Nde nkhosa zija
unaweza ukatetana mko na mwenzako.
ukhoza kudya miseche muli ndi nzanu.
Yeye mwenzako anaenda omba na Mungu.
Iye akapemphera kwa Mulungu, koma iweyo sukapempha.
Lakini wewe hautaomba. Kwa sababu ni nani? Wewe ni mbuzi.
Iweyo ndiwe ndani? Ndiwe kuti ndiwe mbuzi.
Mungu atuhurumie.
Ambuye atikhululukire.
Amen.
Amen.
Ndio neno la Mungu linatuambia
Nde akunena kuti
kama umemfuata Yesu
ngati mwapanga chisankho kumutsatira Ambuye Yesu
na hujamchukia baba yako na mama yako, utakuwa Mkristo.
nde sunadane ndi bambo ako ndi mayi anu, ndekuti mkhristu.
Hiyo neno ngumu.
Ili ndilolimbirako.
Wanakuambia hivi,
Akuwuza kunena kuti
kama hujamkana mtoto wako, unampenda mtoto wako,
ngati sunamukhaneko mwana wanu,
hautakuwa Mkristo.
suzakhala mkhristu.
Kama haujamkana mke wako,
Ngati sunakane mkazi wanu,
haujakuwa Mkristo.
sunakhale mkhristu.
Kama wala marafiki yako ndio unapenda kuliko kumpenda Mungu,
Ngati ukudanda anzanu kusamukonda Mulungu, sunakhale mkhristu.
haujakuwa Mkristo. Kama ile nafsi yako
Ngati moyo wako mwini ukada ukondabe kusiyana kumukonda Mulungu, nde sunakhale mkhristu.
kama unaipenda kuliko kumpenda Mungu, haujakuwa Mkristo. Kama mali yako,
Ngati chuma chako, ndalama zako
pesa zako ndio bado unaweka mbele kuliko Mungu,
ukadazika kusogolo kulekana ndi Mulungu,
Acha nikufafanulie vizuri.
Ndimasule bwino apa.
Mungu atusaidie.
Ambuye atikhululukire.
Amen.
Amena.
Biblia hii itakusaidia.
Abaibulo litithandiza.
Wa kwanza kwa maisha yako ni Yesu Kristo.
Woyambirira moyo mwako ndi Ambuye Yesu, kenako wina kumbuyo.
Kisha wengine nyuma. Utakuwa na maisha mazuri.
Udzakhala ndi moyo wabwino.
Mungu atusaidie.
Ambuye atikhululukire.
Unajua kumpenda mama yako kukoje?
Ukudziwa kumukonda mayi anu?
Twende kwanza, msikasirike, si ndio?
Musakwiye mwachangu yayi, sichoncho.
Mama yako anaweza kuwa ni mchawi, si ndio?
Mayi anu akhoza kukhala afiti.
Anakwambia mtoto wangu,
Akuwuzani mwana wanga,
mnazoeana na fulani,
uli ndi ubwenzi ndi nzanu ucheni, Pita ukamupatsire poison.
wewe ndio mwekee sumu. Kama utafanya hivyo, nitakulaani.
Ndengati uchita zimenezi, ndikuti ngati uchita zimenezi ndikutemberera.
Unanielewa?
Apo mwandimvetsetsa?
Sasa kama wewe haujamkana ule mama,
Ndengati iweyo sunatsutsane ndi izi ndi mayi anu, Suopa.
utaogopa? Utachukua ile sumu,
Ndekuti utenga poison ija,
kwa sababu unampenda nani?
chifukwa umamukonda ndani?
Unampenda mama.
Umakonda amayi.
Unaenda uwa mtu.
Nde ukapha munthu.
Ndio tofauti ya hii maneno hapa naongea.
Nde kusiyana kwake kwa mawu alankhulawa.
Unaweza kuwa na baba yako.
Ukhoza kukhala ndi bambo anu.
Mwanangu, uliolewa vibaya, ama ulioa vibaya.
Mwana wanga, unakwatiwa uju, unalowa kuyipa.
Achana nako kanamke.
Kameneka.
Oa binti wa fulani.
Ukwatire mtsikana wakuti.
Tunampenda baba.
Chifukwa umamukonda bambo wanu.
Unakuta unasema ndio baba, basi naheshimu baba yangu.
Ndizoona tate wanga, ndimvera kunena kwanu.
Mwanamke anakuambia mke, mume wako, tumezaa watoto.
Mkazi wakudandaula tadzala na ana.
Kwa nini unataka niacha?
Bwanji ufuna kundileka?
Unamwambia baba yangu mimi nafuata baba yangu ananiambia nikuache tu.
Ayi, bambo wanga andiuza kuti ndikusiyeni basi.
Haviko mdunia.
Sizilipo mdziko lapansi panopo.
Hata pamoja wanakaa humu wako hivi hivi.
Angakhale umo muchonchi.
Hata mmenyamaza mko hivi hivi.
Hata hivyo hivi momwemo.
Unakutana mama yako anakuambia sasa hakuna mke, haujaoa mtoto wangu, haujaoa.
Ukudzapeza mako nakuti sunakwatire kumwana wanga, sunakwatire.
Na wewe unasema ndio mama, nitafanya nguvu zote niachane naye.
Inde mayi wanga, ndivomereza kuti ndidzapeza chakuti ndisiyane naye.
Ukiachana na mke wako wa kwanza,
Ukasiyana ndi mkazi wanu woyambirira, Usakwatirenso wina.
usiowake usiolewake. Ukiolewa na ukioa unaenda jehanamu.
Ndiye ukakwatira kapena kukwatiwa ndiye wa ugahena.
Hata uwe mtumishi gani, kama uliacha mke wako ukaoa mke mwingine, unazini.
Ongakhale mtumiki wotani, ngati unasiya mkazi wanu nukwatira mkazi wina, Ndekuti ndi chigololo.
Yu watu wengi wanajifariji.
Angakhale udzilimbikitsa motani,
Aseme niliacha mke wangu kwa sababu nilimkamata na mwanaume mwingine. Wewe haulazini wewe na wewe.
Nasiya mkazi wanga fana ni mkazi wina, sunachita chigololo iweyo apapa.
Kwa nini wanaume wanaonaka dhambi za wanawake kwa wanawake dhambi za wanaume? Amen.
Amena.
Mungu hatachagua.
Mulungu sadzasankha.
Mungu atakata vile vile.
Mulungu adzagamula chimodzimodzi.
Kuna mtu kunatoka huko manchi zetu za Kongo huko.
Pali ena ake amachokera maiko akwathuku.
Anaacha watoto na mke.
Wasiya mkazi ndi ana.
Akifika huko anasema anaanza kutongoza mwingine mwanamke.
Akangofika kunoko, akuyamba kufunsira mkazi wina akwatira.
Na wanambarikia makanisani.
Ndiye akumudalitsanso mtchalitchiso.
Unapobarikia ile ndoa akiwa mchungaji yoyote
Ndiye pamene akudalitsa ukwati umenewo,
anayebarikia ndoa ya mtu mwenyewe aliowaka na mke wake anaye,
akudalitsa ukwati wa munthu woti mkazi wake akadalipobe, na abusa, na okwatira, ndi amene anakwatiwayo, Wonse ulendo ndi umodzi.
na mchungaji na mwenyewe alioa na mwenyewe aliolewa, wote ni njia moja. Mungu hana upendeleo.
Ambuye alibe kukonderera.
Sema ni ndugu yangu nitabarikia uongo, mwache uende aoe vile. Aoe kama ataoa vile vile kinyume na mapenzi.
Ngati akwatira momwemo, zikhale momwemo, khale mbodza lache.
Kijana mmoja tulienda na yeye maneno juzi hapa, hii wiki iliyopita.
Aposachedwa pano amalankhula ndi mnyamata wina wachimawa.
Aliniambia hivi, nataka toka mkanisa.
Audzana kuti, Ndifuna kutuluka mtchalichi.
Hao watu wana roho mbaya.
Anthu ali ndi mtima woyipa.
Nikamwambia wanakufanya nini?
Ndati achita chani?
Ndugu mwenzetu analeta, mwenzetu anakataa kumbarikia.
Anzathu mnzanga akana kumudalitsa.
Nikamwambia huyo wangebarikia, mambo yako je?
Amene atakamudalitsa zili motani nkhani zake?
Sema hapana, baliachanaka na mke wake.
Iyayi, anasiyana ndi mkazi wake.
Ndio analeta sasa mke mwingine wambarikie, kanisa inakataa.
Ndi abwera ndi mkazi wina kuti amubakire ukwati, aukana mpingo.
Nikamwambia sio mnaonea wachungaji.
Namuwuzana kuti, Usamaona azibusa, onera abusa.
Mungu atusamehe.
Ambuye akukhululukire.
Kama wewe peke ulifukuza mke wako wa kwanza,
Ngati iye anasiya mkazi wake woyambirira,
unataka oa mwanamke wa pili, mpaka ushirikishe na wachungaji.
ufuna kukwatira mkazi wachiwiri, Ndiye mpaka ubwezi ndi azibusa.
Dhambi yako wewe ushirikishe wachungaji.
Ndiye tsopano uchimo wako ukagawane ndi azibusa.
Baada ya makosa ya mbingu juu yako.
Akasowa kuwa kumwamba cha iweyo.
Wewe usiende oa mwanamke wako wa pili, uende kwenye serikali wabarikie.
Iwe pita ukakwatire mkazi wachiwiri, upite kuboma akudalitseni.
Usiweke wachungaji hapo mkosi.
Usabweretse azibusa kuwayika mkono.
Mungu atusamehe.
Ambuye atikhululukire.
Nikamwambia Mungu atahukumu hivi.
Ndinati Mulungu adzakuweruzani chonchi.
Amen.
Amen.
Baba anasemaka hivi.
Atate analankhula chonchi.
Huyo kijana akasema hivi.
Mnyamata unalankhula chonchi.
Aliacha mke wake.
Anasiya mkazi wake.
Mke wake alimwacha kama na watoto wawili.
Anamusiyira ana awiri.
Akaenda.
Anayenda.
Mwanamke naye akashindwa.
Mkazi nayenso analephera.
Akazala mtoto mwingine na mwanaume mwingine.
Anabereka mwana wina ndi kunjira.
Kwa sababu mwanaume alienda kaa kama miaka 5.
Chifukwa mwamuna anakakhala zaka 5.
Anarudi anakuja.
Angalia namna utaoa.
Taonani unikani mmene udzakwatirire.
Unajua mtu anaweza kazaa namna hapendi.
Munthu akhoza kubereka muchoti sakufuna,
Lakini unaweza ukaoa namna hupendi.
kukwatira muchoti sukufuna.
Unaweza ukazala kitoto kieusi kibaya kibaya.
Khoza kubereka mwana chakuda chosaona pamaoneka.
Unaona kitoto hakuna jinsi nakifanya, unabeba beba.
Chana chidzachita nacho motani?
Lakini
Koma kukwatira,
kuoa uko sokoni.
kukwatira kuli musika, pita ukasankhe.
Unaenda chagua. Mungu atusaidie sana.
Ambuye atithandize.
Ndio maana naambiaga mie wa baba na mama.
Chifukwa chini makukonda kuwauza azibambo ndi azimayi,
Unakutana wewe ni mweusi.
umamukonda ni wakuda, wakwatira wina wakudaso, ndiye udzaberekanso mwana wakudaso.
Unaoa mwingine mweusi. Utakuwa unazala mtoto mweusi. Kwa sababu ukijua kuchagua.
Chifukwa siwe kusankha.
Ndio wakati unaona mrembo anapita,
Pamene ukuona chipatsuwa chikudutsa, ndiye woyera wakudutsa,
mweupe anapita, unaanza sema yo mimi asemi nilikosea, ulikosea, ulikuwa sokoni.
ndiye uyamba kudzitsutsa, "Ah, ine ndinalakwitsa."
Amen.
Amena, amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke, dzina Ambuye lemekezeke, dzina Ambuye lemekezeke.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unapenda kuongea na watu vizuri.
Mwakonda kulankhula ndi akonda kulankhula ndi anthu bwino.
Amen.
Amena.
Unajua wababa wako na makosa moja.
Azibambo ali ndi vuto limodzi, kulakwitsa kumodzi.
Wewe baba ni mweupe.
Iweyo ndi bambo ndi woyera, ufunanso woyeranso.
Unapenda tena mweupe. Wewe ndio wewe mweusi.
Pita ukakwatire wakuda, usakwatire woyeranso.
Wewe ni mweupe. Si ndio vile?
Si momwemo?
Ule mweusi aoe mweupe.
Wakuda, wakuda akwatire woyera, ndi woyera.
Ndio kweli.
Momwemo.
Wanaangalia. Msinichukie.
Sandide yayi.
Amen.
Amena.
Unajua dunia
Akudziko lapansi lino
kuna watu na mtu anauaka Mungu anamchagulia, si ndio?
pali munthu amakwatira munthu amene Mulungu anamusankhira.
Kuna Mungu anakwambia au mweusi ndio wako huyu.
Nde wakudayo Mulungu atakuza kuti ndi wanu.
Kuna watu wawili wanakutana wote wawili ni weusi.
Panthu amakumana anthu awiri ali osati akuda,
Lakini kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, wanazalaka watoto wazuri, lakini unaangalia wote wawili wanafanana rangi nyeusi sana, habana mweupe.
koma fuchiteni chikonzero cha Ambuye, nde abereka ana okongola. Bwanji ana ofanana?
Hamyavionaka?
Simunazione zimenezi?
Hivi ni mapenzi ya Mungu.
Ichi ndi chikonzero chakumwamba.
Na kuna mwingine yeye anaenda tu paramia mwanamke.
Pali winanso iye angobwandira basi.
Anakwambiaka hivi, ukiwa mwanaume mfupi sana, usiowake mwanamke mrembo.
Amakuwuzana kuti ngati ndiwe bambo wafupi, usakwatire mtsikana wantali.
Batakubeba ye. Amen.
Amena, amen.
Amen. Usioe mwanamke juu anaimba.
Usamkwatire chifukwa cha mphatso yakuyimba.
Usiolewe na mtu juu ni mchungaji.
Usakwatire ndi mbusa
Usioe mwanamke juu anaomba.
chifukwa ndi wapemphero.
Oa mwanamke kama unapenda.
Mkwatire chifukwa mwakonda.
Sababu mapenzi.
Chikondi.
Aseme upendo usiri wingi, wingi wa dhambi. Kama mtu anakupenda, hata mwanaume akukosea,
Ngati munthu akukonda, ngakhale mwamuna yakulakwire,
anakwambia toka, hata na mwanaume atakuua.
ndamakuti choka chifukwa mwamuna adzakupha, chifukwa mamukonda.
Kwa sababu unampenda. Sasa mimi sitamwacha, na hata kama nipiga piga hivyo tu.
Ine ndi momwemo, azindilandira momwemo momwemo basi.
Anaenda. Mimi nishaona kijana mmoja.
Iwo adaona mnyamata mmodzi,
Nikimsema mnaweza mkamjua.
atamunena mukhoza kumudziwa.
Mke wake alikuwa anamwacha ndani anaenda lala na wengine.
Mkazi wake amamusiya nokagona ndi ena kunja,
Mpaka akamwacha kaenda kapanga nyumba na mwanamke na mwanaume mwingine.
nakakwatiwa ndi mwamuna wina munyumba kwina kwake.
Watu wakamshauria tuachane naye.
Ndi anamwa kuti tisiyane naye,
Kwa sababu yule mwana alikuwa anampenda yule mwanamke.
ndifoti Ndipo amayitana mapemphero athandizo kuti Chifukwa amamukonda.
Kwa sababu anampenda. Ule mwanamke alishabadilika, wamerudishana.
Mkazi amene anasintha, Panopo abwererana.
Ule baba hakuhesabu wale wanaume wenyewe walikuwa wanatembea na ule mwanamke.
Tsopano abambo aja Sanawerengera azibambo aja amayendera.
Alihesabu upendo.
Anawerenga chikondi.
Na ndio namna na wewe ulivyo.
Ndi mmene ulili wewe.
Ulifanya dhambi nyingi.
Wachita machimo ochuluka.
Lakini kwa sababu Yesu anakupenda, anahesabu akuingize mbinguni.
Koma kamba kuti Yesu amakukonda, awerenga Kuwalowe kumwamba.
Amen.
Amena.
Leo unamkosea Yesu.
Lero kumulakwira Mbuye Yesu.
Mungu akikasirika,
Ndipo Ambuye akakwiya, ndipo Atate Yesu amamuwuza, Ine ndimamukonda chabe.
Yesu anamwambia Mungu, mimi nampenda tu. Usimuue angali mzambini.
Usamuphe asafe akadali mu uchimo.
Muongezee tena miaka ya kuishi.
Mupatseni zaka zina zokhala.
Akifa hivi ataenda kwa shetani.
Akafa pano apita kumdima kwa Satana.
Ndio upendo wa Yesu kwa mwanadamu.
Chikondi cha Ambuye Yesu kwa
Na Biblia inasema upendo wa Yesu kwa mwanadamu ni upendo wa mwanaume na mwanamke.
Ndipo Yesu akunena, ndipo Baibulo likunena kuti chikondi cha Ambuye Yesu kwa munthu ndi chikondi cha mwamuna ndi mkazi.
Sasa tuko kuneno moja.
Ndiye tili kumawu amodzi.
Usimpende mke wako kuliko Mungu.
Usamukonde mkazi wanu kuposera Mulungu.
Umkane mwanamke umpende Mungu.
Umusiye ukonde mkazi kochepa, kumukonde Mulungu kwambiri.
Mwanamke anaweza kawa hivi.
Mkazi akhoza kukhala chonchi.
Mungu atuhurumie.
Ambuye atikhululukire.
Anaenda iba vitu vya watu.
Akaba zinthu za eni ake.
Analeta mbuzi ya watu.
Abweretsa mbuzi ya eni ake.
Wewe unasema basi tufichike tu.
Ndamati tibise chabe.
Maanake wewe unakana Yesu kuliko kumkana yule mwanamke.
Ndiye kuti udakatsutsane mwamuna ukumukana Ambuye Yesu.
Unanielewa?
Kaya mukundimvetsetsa?
Awe mume wako.
Ngakhale mwamuna wanu.
Kuna jambo moja mimi nakuwaka nahofia.
Pali mawu ena ake amene ndimasirira.
Kama mwenyewe aliandika mbaya, sijui.
Kaya amene analemba analemba bwanji sindikudziwa.
Biblia inasema hivi.
Baibulo likunena kuti
Mtamtii mwanaume kwa kila jambo.
Udzamvera mwamuna kwa mawu ena aliwonse.
Mwanamke amtii mwanaume kwa kila Kwa kila jambo.
Ndipo mkazi amvere mkazi kwa Si mmene Baibulo likunenera kodi?
Ndio Biblia hiyo. Sasa amtii kwa kila jambo.
Amumvere mawu ena aliwonse.
Huyu mwanaume anaenda ua mtu.
Ndi mwamunayo akapha munthu.
Juu alisema nimtii kwa kila jambo.
Ndakuti ndimumvere mawu ena aliwonse.
Mke wangu twende tuuane, na mimi naenda ua.
Tiye tikaphe, mwana wanga, ine ndikapha.
Si ndio vile?
Si momwemo?
Uko nasikia hiyo neno?
Kaya mukulimvetsetsa mawu amenewa?
Utauana.
Udzapha kodi? Kodi ukaphana chifukwa cha kumvera mawuwa?
Juu mtii kwa kila jambo utaua.
Kuti umumvere mawu ena aliwonse.
Utaua.
Udzapha.
Hapo ndio kunakuwa confusion.
Apa ndiye pamakhala kusokonekera.
Ndio ndoa zinabomokaka.
Apo ndi pamene mabanja amagumukira.
Niwaambie sasa siri, kama leo naona ndoa zinageuka ndoa.
Ndiye ndikuwuzeni chinsinsi lero.
Wao tunavalaka vikwembe.
Inu simumavala nsalu.
Mwanaume anapenda kuvaa suruali.
Ndipo mwamuna amavala trauzi.
Si ndio? Si ndio hivyo?
Si momwemo kodi nanga?
Anakwambia leo tunaenda tembelea watu wenye watu muhimu.
Akuwuza kuti ukayendera anthu ofunikira.
Napenda uvale suruali.
Ndifuna uvale trauzi.
Mwanaume anasema mimi siyavalaka suruali.
Ndiye mkazi akuwuza kuti ayi, sinavale ku trauzi.
Wacha ushamba.
Ah, chimidzimidzi ayi.
Anatoka nje kwanza mwanaume.
Ndiye mwamuna atuluka kaye kunja choyambirira.
Anarudia tena.
Ndi abweranso.
Mama fulani hajavaa.
Kodi amake sunavalebe?
Mimi sitavaa suruali.
Ayi, sinavale ku trauza.
Unaona sasa?
Mwaona tsono?
Haukuwa tena unanisikia.
Sumandimvera.
Mimi ni kichwa cha nyumba.
Ine ni mutu wa m'banja muno.
Nifunga na kufungua natoka nikutana umevaa.
Potuluka ndikulowa ndipeze utavala.
Mungu atuhurumie.
Ambuye atithandize, tikhululukire.
Dada mmoja akaniambia hivi.
Ndipo mtsikana wina anandiuza kuti
Nilienda nikamwambia kwa nini uliingia kwenye mabaa, kwenye baa?
Bwanji unakalowa ku shebeen?
Mwanaume ananiambia nimshindikize mule.
Anandiwuza mwamuna kuti Kubala akukamwa.
Anaenda kunywa. Na Biblia inatuambia tutii kwa kila jambo.
Fa Baibulo likunena kuti timvere mawu aliwonse.
Kwambia ushindikize mume wako kwa pasi ya kunywa pombe.
Usamve
Juu watii kwa kila jambo.
Chifukwa wapanga chisomo mawu ena aliwonse.
Nikamwambia ungefanya hivi.
Ndakuti sindakachita choncho.
Hiyo haiko dhambi.
Inde si uchimo.
Mwanaume atatii kwa kila jambo ni nani? Ni mwanamume mwenye aliokoka.
Mwamuna amene anatembenuka mtima ndi amene amamveredwa mawu ena aliwonse.
Mke wangu, tunachukua hii nyumba
Mkazi, tikutenga nyumba iyi, tikuipereka ku chalichi.
tunaitolea kanisa, ndio kutii kwa kila jambo hiyo.
Uko ndiye kumvera mawu ena aliwonse.
Na wao wanasema ndio wa mume wangu tuitoe.
Ndipo kuti nzona amunanga tiipereke.
Mke wangu,
Akazi anga,
asubuhi tunarudia kanisani,
ama tibweranso ku chalichi.
ndio mume wangu tunaenda, tunaenda.
Inde amuna anga tipita.
Mke wangu,
Akazi anga,
twende kukwaya tuimbe, mnaimba.
tiye kukwaya tikayimbe. Mukayimba.
Unasikia kumtii kwa kila jambo?
Mwakumvera sopano kumvera mawu ena aliwonse.
Hapana pombe, hapana kuua mtu, hapana kuvala manguo wa umu, hapana kumvalisha suruali,
Asati mowa, okupha anthu, tikuvala zovala zosayenera, kubvetsa trauza,
hapana kumwambia ujipotee, ujipotee, ujipentepente ndio utakuwa kijana.
osati kumuuza kudziphodaphoda ayi,
Hapana kumwambia aweke meshi kichwani,
osamuuza kuti akuti avale meshi.
hapana kumwambia asuke ndio atakuwa kijana. Mnanielewa wanaume?
Mundimvetsetsa bambo?
Kwanza mwanamke akimwambia aweke nywele bandia, unajua nywele bandia vile vile vimeshi na vishapo,
Kuvala kwa fake ndekuti kuvala kwa chipewa
ndio wanasema ukimpenda mume, kama hujamkana mume wako huwezi kwenda mbinguni. Ndio hiyo.
ndi mmene akwine naye ngati mukana mnasungavale zimenezi.
Ndio akikwambia vala gauni, ndio baba.
Pamakuuza
Akikwambia weka beke, baba, ndio.
vala meshi momwemo.
Maanake wewe unampenda mwanaume kuliko kumpenda Yesu.
Ndekuti machitidwe umenewu ukuonetsa kuti kumukonda mwamuna wanu kuposera kumukonda Mulungu.
Lakini utamwambia hivi,
Koma mudzamuwuza kunena kuti mwandikwatira, koma
umenioa, lakini kuna mipaka ya Yesu Kristo.
ndili naye Ambuye Yesu Khristu.
Wanaume hawakuwake, unajua siri.
Azibambo amakhala achinsinsi
Unaona hizi nywele zenyewe wanawekeka kukichwa wanamke.
na meshe mayi kapowa kumutu.
Hamjuaki kwa nini wanawake wengi wako wakali. Hawajui kwa nini wanawake washakuwa wakali.
Ni chifukwa ninji azimayi ndi aukali?
Ile vinywele kwanza mnakuwa vimekuwa mapepo.
Chifukwa mmeshi muja mmakhala mzimu wa ziwanda.
Sikie neno nitakusaidia.
Tamvetsera mawu amene akuthandizeni.
Walituletea mmoja wanamnyanyua analalamika mapepo.
Anabwera naye wina wake amavutika ndi ziwanda,
Tukasema huyu dada nini? Tukamweka pale tuanze kumwombea.
ndipo anamuyika apo kuti ayambe kumpempherera.
Ikabidi tukasema bakate kwanza hizi nywele zenyewe aliweka dawa, nywele zikageuka za zumrenda.
Ndiye anawuza kuti achotse kaye meshi.
Tukasema waweke kwanza nani, bakate hizi nywele
Tanawuza kuti ambe kaye achotse kaye meshi imeneyi,
ndio tujue kumwombea.
ndiye tithe kumpempherera fana kumupempherera.
Tulianza kata zile nywele tu.
Ndi anachotsa meshi ija,
Pepo zikasema tunaenda, tunaenda.
ndipo ziwanda zinati ife tikupita, tikupita.
Vile ndio alituweka mkichwa.
Iye anatiyika mutu mwake.
Mnielewe, unasikia?
Mundimvetsetse, mukumvetsera?
Hatukumwombea, tukakata nywele, akasema hakuna kaenda kwa.
Sanamupempherere, anangochotsa meshiyo basi. Kenako Ambuye atikhululukire.
Mungu atuhurumie. Kama hujamkana huyo mume wako, mimi nakwambia hata kila kitu huko na tika tu. Bongo.
Ndiye ngati sunatsutse amuna anu machitachita otere, bodza.
Nisongee, msongee.
Senderani, senderani,
Tuoge, nende mkaoge. Fua, fua.
kuchapachapani.
Lakini mambo mengine nahusu kiroho.
Koma zina zotsutsana ndi moyo wauzimu ayi.
Hapana. Na we baba hivyo hivyo.
Inunso abambo momwemo,
Na we mama hivyo hivyo.
inunso amayi momwemonso,
Ili nyumba yenu ipate baraka.
kuti nyumba yanu ipeze mdalitso.
Malizia hiyo verse ya kwanza.
Hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Ndio.
28. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia?
Kila mtu anayeokoka
Aliyense watembenuka mtima
alikaa chini Akasema nimeokoka.
Chete. Ndinatembenuka mtima.
Nataka kuokoka. Nataka kuacha kila kitu.
Ndikusiya china chilichonse.
Unaketi chini unauliza, nataka kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Ndikukhala china chilichonse. Ndikufuna kukhala wophunzira kwa Yesu.
Amen.
Amena.
Unaona wakati mlianza jenga nyumba,
Mwana pamene panakhala pasi ndikupanga, anakhala pasi kumanga tchalitchi chino.
mlikaa mlikaa chini mkaanza angalia mimi nitamaliza nyumba.
Kuti tiyamba bwanji chidzamalize kuperechi.
Ndio Ukristo nao ulivyo.
Ndiye ukhristu ndi mmene umakhalira.
Unakaa chini unasema hivi, nataka hata kuzini, nataka hata kuzini,
Makhala pasi ndikunena kuti ndifuna ndisiye moyo wachigololo,
nataka acha kuiba,
ndifuna ndisiye kuba, ndifuna ndisiye miseche,
nataka acha kutetana, nataka acha kwenda kwa waganga wa kienyeji.
ndifuna ndisiye kukaombeza kwa sing'anga.
Amen.
Amena.
Nataka acha kugusa madawa yoyote za kifrimasoni.
Ndifuna ndisiye kugwira zitsamba, ndifuna kukhulupirira Mbuye Yesu yekha basi.
Nataka kumwamini Yesu. Si ndio kisi mtu anaamua hata anaenda batizwa nakuwa Mkristo.
Momwemo mmene mwene khalira. Angakhala akabatizidwa yakhala mkhristu.
Ndio namna Mkristo anakuwa.
Mmene mkhristu akuyenera kukhalira.
Tunaona duniani tuko na wafalme hapa.
Simuona kudziko lapansi kuli mafumu awiri.
Tuko na nani na nani?
Tili ndi ndani ndani?
Tuko na nani? Sema baba. Tuko na wafalme hapa.
Tili ndi mafumu awiri ku dziko lapansi.
Nani na nani baba?
Ndani ndi ndani?
Mungu Baba na Roho Mtakatifu.
Hatuyakuwa na wale. Patia huyu shemasi hapa.
Ase ashawishi athu.
Question hiyo kidogo sana.
Ha?
Tuko na Mungu na Shetani.
Tuko na Mungu na nani?
Tili ndi Mulungu ndi Satana limodzi.
Tuko na wafalme wawili.
Tili ndi mafumu awiri.
Shetani
Satana
anapendaka watu wazini.
amakankhira anthu kukachita chigololo, amakankhira anthu kukaphana,
Anapendaka watu wauane. Anapendaka watu walewe.
amafuna anthu aledzere.
Ndio shetani huyo.
Uyo ndiye Satana.
Anapendaka watu hao wanaenda kwa waganga wa kienyeji waguse madawa ya kishirikina.
Apite ukagwira zitsamba zosiyanasiyana.
Amen.
Amena.
Lakini Yesu anapendaka watu wa kusamehe.
Koma Mbuye Yesu akufuna anthu akhululuke,
Anapendaka watu wakae na amani.
anthu akhale ndi mtendere, anthu oyimba, opereka, omutumikira, asiye uchimo, asiye kukwatirakwatira.
Anapendaka watu wa kuimba, wa kutoa, wa kumtumikia. Waache dhambi, waache kuoa. Ulioa mwanamke mmoja ukae na ule ule.
Unakwatira mkazi mmodzi yemweyo kutire, udziwe kukhululuka.
Ujue kusamehe. Amen.
Amena.
Ujue kusaidia.
Udziwe kuthandiza.
Mungu atubariki sana.
Ambuye atidalitse kwambiri.
Ujue kumpenda mwenzako.
Udziwe kumkonda mnzako.
Ndio Yesu anapenda vile.
Apo ndiwe Yesu amakonda.
Dhambi zote uache.
Machimo oselekani.
Mungu atusaidie.
Ambuye atithandize.
Ndio mambo Yesu anapenda.
Chifukwa ndimwe Yesu amakonda.
Shetani anapenda watu waanze kugombana.
Satana amakola anthu kuti asiye
Twende. Soma.
Asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza.
Ndio.
Hao kuna mfalme gani
Watu wasije wakakucheka ulikuwa Mkristo tena umeanguka mzambi.
Anthu asakakuseke unali Khristu oyima bwino komanso wagwa mu tchimo tsopano.
Twende baba.
Hao kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutanana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, humtuma mjumbe kutaka sharti za amani.
Ndio.
Mtu yule akali mbali. 33. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Amen.
Amen.
Wako hawa marais
Potero
au wa presida wa nchi.
awa atsogoleri a dziko
Mbele ataenda pigana na mwenzake, anapimaka nguvu za mwenzake ziko. Hawezi kuamia ndatuma jeshi nje kuza nchi fulani, hayajue ile nchi ina silaha ngapi, ina uwezo gani.
sangathe kutuma wina kuti apite ku dziko lina akafunse kuti ali ndi zida zotani.
Na sisi ndio sisi
sangathe kumuloza Mulungu.
Na ndani ya Ukristo
Komanso Chikhristu, chipulumutso, anthu ambiri alibe chipulumutso.
wokovu, watu wengi hawana wokovu. Wako Wakristo makanisani,
Ndi akhristu mutchalichi,
nakutana Mkristo hajasamehe,
mudzapeza mkhristu koma sakhululuka,
Mkristo angali mwizi wa chakula,
mkhristu sapereka chachikulu,
Mkristo angali anatetana.
mkhristu akudyabe miseche anzawo, uyo ali
Huyu ana wokovu, huyu hana wokovu.
uyo alibe chipulumutso.
Angekuwa Mkristo ana wokovu,
Adakakhala mkhristu okhala ndi chipulumutso, adakadzuka nkuima nkusiya china chilichonse choyipa.
angesimama anaacha kila kitu kibaya. Mungu atuhurumie.
Ambuye atikhululukire.
Acha nikwambie kidogo,
Ndikuwuzeni pang'ono.
niliachia njiani katika maisha yangu.
Anasiyira kunjira moyo wawo
Wakati tulianza kujazwa Roho Mtakatifu,
pamene anayamba kudzazidwa ndi mphamvu ya Mzimu Woyera, anapereka moyo wawo,
naongelea maisha yangu, tukaendelea kiroho,
anapita chisogolo muzimu.
nikafikisha miaka 12,
Zaka 12 zidadutsa,
nikabatizwa maji mengi, kwa sababu nilijazwa Roho Mtakatifu nilikuwa na miaka 8.
anabatizidwa madzi ochuluka, chifukwa analandira mphamvu ya Mzimu Woyera akadali ndi zaka 8.
Miaka 12 nikabatizwa maji mengi,
Pa zaka 12 anabatizidwa madzi ambiri.
nikaendelea na Ukristo,
Kenako anapita chisogolo mu Chikhristu.
nikafikisha miaka 15
Pa zaka 15 zidafika, ana ali kuyimba, nekukuyimbako anayamba kufusiridwa nkukwatidwa.
niko naimba, na mle mkuimba nikaanza chumbiwa niolewe na ningali mdogo. Ukiwa mtakatifu,
Pamene ndiwe woyera,
ukiwa mtoto mtulivu,
pamene ndiwe mwana wofatsa,
kila yeyote anatafutaka mchumba ama kuoa, anakutafuta wewe
aliyense akufuna bwenzi adzakufuna, adzakufunsirani, chifukwa ndiwe wofatsa.
kwa sababu unatulia. Baba akauliza, huyu mtoto mbona ni mdogo?
Anthu anafunsa, uyu mwana ationa ndi wang'ono, kuyimba chabe nzimene zikupangitsa kuti amutsatira mukwatire.
Kuimba tu ndio natuma wanaanza kumfuata bamuoe. Mungu atusaidie.
Ambuye atithandize.
Nikaanza kufuatiwa niolewe.
Kenako anayamba kufunsa kuti akwatiwe.
Nikishika maiki naimba,
Akafika pano agwira maiki akuyimba, sumaona iwowa.
hautaniona mimi. Watu wanaanza lia, wanaona kama ni mtu mwingine ndio anaimba.
Anthu akuyamba kulira, ndakuganiza kuti wina wake ndi amene akuyimba.
Nikaendelea nachunga kiroho, kaendelea vizuri na kiroho.
Kenako anapita kudzisamala muuzimu, anapita bwinobwino muuzimu.
Bale babiana baba akakuwa nakataa mtoto angali mdogo.
Ndipo makolo aena anakana kuti akadali wang'ono.
Katokea mwingine kijana wa mkwai, tunaimba pamoja.
Anabwera mnyamata wina woyimba nawo mukwaya,
Akasema mimi nitakuoa.
anati ndikukwatira basi.
Nikamwambia una mwanamke unatongoza mwingine mdada.
Ndinati muli ndi mtsikana wina amene muli naye pabwenzi,
Na tunaimba kwaya moja.
ndipo timayimba naye mukwaya, kodi ndiye mudzatipatikiza?
Utatuchanga pamoja? Akasema hapana.
Anati ayi, ine ndimakukonda chabe basi.
Mimi nakupenda tu. Nikamwambia kanisa ishajua kama unampenda fulani.
Ndinati mpingo unadziwa kumukonda uchini, koma kuti undikondabe ineyo ndiye zibweretsa mpanga kutsutsana kapena kuti pakati pathu, uyu ndi mnzanga mtsikana uyonso yemwe.
Lakini unasema unanipenda mimi, utaleta ugomvi kati yetu na huyu na huyu dada. Oh, huyo huyo. Akakataa.
Ndipo anakana iye.
Akaniambia mama yangu anakupenda wewe.
Andiudza mayi anga akukonda iweyo.
Ndio maana nilikuambia hivi,
Ndifuna kudzaona kuti
usipomchukia mama yako hujampendeza Mungu. Hauwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu.
ukapanda kumukana winayo sungathe kumusangalatsa Mulungu.
Mimi nikamuuliza,
Ndera afunsa iwowa, anafunsa iwowa,
mama yako ndo anaoa wewe ndo unaoa?
mayi anu ndi amene akukwatira kapena ndiwe kukwatira?
Wewe ushapenda binti.
Inuyo munagwa muchikondi ndi wina, ndi neso mundikondenso?
Kwani tena mimi unipende? Ase mama yako anasema,
Ukuti mayi ako kufuate mayi ako kunena
ase mama yangu ndo atatoa mali.
ati mayi anga ndi amene anapereka ndalama, mayi anga akukonda ndiweyo.
Mama yangu anakupenda wewe. Mungu atuhurumie.
Ambuye atikhululukire.
Nilimkataa huyo kijana,
Anamukana mnyamata ameneyo,
hakusikia.
sanamvetsetse,
Na sisi wote tunajua kama huyu binti ndio ataolewa na yeye.
ndipo timadziwa kuti mtsikana wina ndi amene akukwatiwa ndi iye.
Tunaendelea kukaa vile.
Ndanakhala momwemo.
Baba akaniita.
Ndipo bambo adayitana,
Akaniambia hivi, wewe mtoto, tunasikia ule kijana anakupenda na kila siku anafika hapa, umtume kwetu
anawuzana kuti inuyo mwana, tikumva mnyamata uja akukonda, tsiku lililonse amafika pano, ndiye kutenga kwathu
tutamfukuza.
tidzamuthamangitsa.
Hiyo ndio wazazi waliniambia.
Ndi zomwe makolo akadawuza.
Ule kijana akarudi tena, nipe jibu kama unanipenda.
Mnyamata uja anabweranso kachikena, mtsikana ngati undikonda ine.
Wewe ni mwimbaji,
Iwe ndi umavi.
Nikamwambia hivi, wewe uulize kwetu.
Ndawudzona kuti kafunse kwathu.
Wazazi wananiambia watamfukuza.
Sananena kwawo akamuthamangitsa.
Nikamwambia wewe uulize kwetu.
Ndakuti pita kwathu kafunse.
Mimi namtuma, najua watamfukuza.
Iwo amadikira fama zona mupirikitsa.
Kufika kwetu kwa baba,
Atafika kunyumba tate awo,
kumbe mama alikuwa anampenda kimoyomoyo,
iye samamukonda munzimuzimu chabe, sanafune kumuonetsera.
hakutaka kunionyesha. Baba akanamwambia hivi, kwa nini sasa siko?
Ndipo atate anawuzana kuti panga tsiku lina
Akamwambia leta mali, ulete wazazi wako tuongee.
ubwere ndi ndalama, ubwere ndi amakolo anu tikambitsana.
Wazazi wa yule kijana
Ndi aya makolo anyamatayi anabwera, alibe nkhani ina iliyonse iwowo.
bakaja, sina habari. Nimetoka asubuhi, mama ananipa mandizi niende sokoni,
Anachoka mmawa, ndipo bambo anapasa nthochi akagulitse kumsika.
naanza uzisha mandizi za kuivya sokoni.
Ndi anayamba kugulitsa nthochi kumsika zakupsa zija.
Wageni nao waishafika, wako wananikatia bei ya mali.
Ndipo alendo afika ku nyumba kukudzana mtengo, alibe kudziwa iwo.
Mimi narudi sokoni.
Ndiwo akubwerera kumsika.
Hapo ndo nakushuhudia ushuhuda wangu, kisi nikwambia tumbo yangu iko wazi hapa.
Sanakuchitira umboni kuti mimba yawo ndi yotsekuka.
Mimi narudi sokoni, nakuwa karibu tu na nyumbani.
Iwo akubwera ku nyumba kumsika, ndakhala pafupi, afika kufupi ndi ku nyumba.
Nakuta mtu anasimama, ananiambia kaa kwanza huku, wewe ukae mwa hiyo nyumba hapo.
Ndi wina anayimirira, anauza kuti khalani kaye pambalipa, ukhale mu nyumba iyo,
Huku kwenu wako kuna wageni wanaoa.
kwanuku kuli alendo akupereka ndalama za makolo.
Nikamwambia wanaoa.
Akwatiwa, akwatiwa kuwapereka
Ni watoto wa mwisho.
mwana womalizira.
Nilikuwa wa mnane mtumbo ya baba yangu.
Iwo ndi wa 8 mu mimba mayi awo.
Kulikuwa mwingine wa 9 na kulikuwa mwingine wa 10.
Panalinso wina wa 9, panalinso wina wa 10.
Sisi sote tuko mbinti.
Onse anali atsikana okhaokha.
Sasa mimi wa mnane ndio binti maana ingia.
Ndi wa 8 anali iwo.
Nikajiuliza wanaoa nani?
Ndi anafunsa kuti tsopano kwathu
Kale kamoja kadogo kananyonya.
akukwatiwa ndi ndani?
Aka kakunifuata kadogo.
Kakunditsatira kang'ono.
Nikamuuliza huyo mama, wanaoa nani?
Anafunsa mayi amenewo, mukuti akukwatiwa akuperekedwa ndalama ndani?
Kaniuliza hauna habari?
Kuti ulibe kudziwa kapena ungochita chabe?
Hapo unajifanyisha tu. Nikasema mimi sijajifanyisha, sijui kwenye hapo imetoka.
Nati ine singochita chabe, singolankhula chabe.
Akaniambia kwanza angalia pale.
Auza kuti tapenyani kaye apo.
Nikaangalia kuko ng'ombe hizi mbili
Ndipo anapenya naona ng'ombe ziwiri ndipo zimadya masamba.
ziko zinakula mayani. Akaniambia wanakuja kukuoa wewe, wanaleta kwanza ng'ombe mbili ndio zile pale.
Akuti akubwera kudzakukwatirani inuyo, ndipo ng'ombe izoperekedwa kwa iweyo.
Mungu atuhurumie.
Ambuye atikhululukire.
Hiyo hao ndio wazazi wa siku za mwisho.
Awa ndiye makolo amasiku amaliza,
Na wazazi wa mingi wako hivyo.
ndipo amakolo ali motero.
Mtoto aishapata yake kijana Mkristo.
Mnyamata wapeza mtsukwana wake,
Kukutokea mwingine wa Ulaya.
ndiye kuchokera wina kunja,
Olewa na huyo wa Ulaya, achana naka. Hata sasa atakubeba.
ukwatira wakunja kulekana ndi uyuyu,
Utaoesha mtoto na namba yenyewe iko yake.
adzakwatibwa munthu woti si wake.
Mtoto kaenda olewa na Vodacom, kumbe anaendea Airtel, Pacom. Hayo ndio yalinipata mimi, sikia nikushuhudia.
Amvetsera umboni umenewo.
Nilikwambia leo natembea tumbo iko wazi, hapa niko na kidonda hapa.
Akuwuza una kuyenda mimba uphera
Hiyo ndio mwanzo.
ichi ndi chiyambi.
Sasa ule mama akaanza nifokea, akaniambia ikala hapa.
Ndiye amayi aja anayamba kuwakwiyira, tikhalani apa.
Na mimi nikasema, akaniambia baba yako alisema ukiingia hapa atakuchapa, kaa hapo.
Mayi ananena kuti ukalowa mumba kwanu akumenyani.
Nikaenda kwa mama mmoja nikaanza lia.
Anapita kwa mayi ena kuyamba kulira, Ambuye atithandize.
Mungu atusaidie. Lakini ninashikilia Ukristo.
Koma akamagwirabe chipulumutso chawo,
Nilijazwa Roho Mtakatifu, nina ile imani.
ndipo iyeyo Mzimu Woyera anamukumbatira mu chikhulupiriro chimenechi.
Muda kukaa wageni wakaenda.
Ndiye kenaka alendo anayena kukhala, iwo anabwerera ku nyumba, anabwerera ku nyumba kulira munthu.
Mimi nikarudi nyumbani. Nilirudi tunalia. Nikamwambia baba, sitaolewa.
Ndipo anawuza atate, ine sindikwatiwa,
Wewe ndio utaenda kule.
iwe ndio umupite kumeneko.
Nikamwambia mama yangu hawezi kunifanyia kitu cha hivi.
Ndipo mayi anga mukandichita chilungo chotere.
Baba alitoka na makali.
Ndipo bambo awo anachoka.
Akaniambia unasema nini?
Bakuti kunena kuti chani? Anati ukati ukhala.
Ndavua hii nguo mbele yako.
Ndipo ine ndivula malaya amene pamaso pano, ndivula malaya pamaso pano.
Ndavua nguo mbele yako. Nikakimbilia nje.
Ndipo anathawira kunja.
Nikasema hivi moyoni,
Ndipo anena mtima,
huyu ni kijana mwimbaji.
uyu ndi mnyamata woyimba,
Niolewe hivyo hivyo.
ndingukwatiwa momwemo chifukwa ndi woyimba zathu.
Kwa sababu ni mwimbaji niolewe. Usiolewe na mtu kwa sababu anaimba.
Usakwatiwe ndi mwini amene ifana
Usioe
Imba.
Na usiolewe na mtu kwa sababu ni mchungaji.
Usakwatiwe chifukwa ndiye ndi mbusa.
Olewa na mtu kama Mungu amemchagua.
Kwatibwa ndi munthu foti Ambuye wamukusankhira.
Nitakusaidia wewe.
Zidzakuthandizani iweyo.
Sikia habari zangu.
Mvetserani uthenga wawo.
Mungu atusamehe.
Ambuye atikhululukire.
Wakati nilisema leo niolewe vile,
Pamene napanga chisankho ndakwatiwe choncho, kumwamba musanakonde Mulungu.
Mungu mbinguni hapendi. Anaona magumu yangu yako mbele yake.
Anaona zimene zili pamaso pake.
Unaona Mungu anaonaka ya kesho na ya kesho yake.
Ukudziwa Mulungu amaona zamawa ndi zazulo.
Sisi hatuonaki.
Ife sitidziwa, sitiona.
Baba
Atate wawo
akaanza kusema ule kijana,
anayamba kulankhula ndi mnyamata uja.
angalia kijana mrefu ni asamu, mzuri,
Amene nyamata wantali anali wokongola
mrefu.
wa tall.
Mtu anaweza kuwa mzuri lakini si wako.
Munthu akhoza kukhala wokongola koma si wanu.
Mungu atusamehe.
Ambuye atithandize.
Mwingine nakwambia,
Wina kukulankhulani
kijana anapiga nzeze vizuri,
nyamata
kaolewe naye,
valani bwino ukakwatiwe amene,
anapiga nzeze, haiko wako.
koma amene yoyo ukukopedwa naye si wanu.
Kuna tabia alizo nazo hautaziweza.
Pali chikhalidwe chinali nacho sudzachikwanitsa.
Subiria wako.
Dikirirani wanu.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie katika kuoa na kuoana.
Ambuye atithandize.
Amen.
Amen.
Katika kuoa na kuoana nishaona vya mingi.
Kukwatibwa ndi kukwatira iwowa mlaliki wathu waona zambiri.
Niache kwanza habari yangu kidogo kidogo, narudi kwa habari yangu ya ushuhuda wangu, niko narudi.
Kena kwabwera kutenga wawo.
Kijana mmoja tulikuwa tunaomba naye
Ndiye nyamata wina mapemphera nawo
akaniambia hivi, mama, nitaoa fulani, wanaimba kwaya moja
nawuza kunena kuti amayi ndikwatira uja kwaya kuti,
na ni kiongozi wa binti na wavulana.
ndipo anali mtsogoleri wa atsukwana.
Nikamuuliza hivi, kwa nini uoe mwimbaji wako?
Anamuwuza kunena kuti chifukwa ninji mukwatire woyimba wanu?
Akaniambia mimi namlea mwenyewe,
Akuti ndamulera ndekha, ndamuphunzitsa, ndaona ndikwatire.
nishamfundisha, naona nimuoe. Mimi nikaenda nikaomba.
Iwo anapita nakakwatira, nakapemphera,
Mule mkwenda mkuomba,
naona akupemphera.
Mungu akaniambia asimuoe huyu,
Mulungu anawuza kuti asakwatire uyo, si wake amene.
huyu haiko wake. Nikamwambia hivi, huyu binti muache,
Nawuzana kuti msungwana amene mulekeni, si wanu.
haiko wako. Akaniambia
Awuza kuna kuti
nishamwambia
ayi, ndamuwuza kale,
na nishaambia bakubwa walimu wa kanisa,
ndipo ndawuza akuluakulu akutchalichi, ndikamusiyana
nikimwacha wataona kama siko mwaminifu.
oh, udzaona ngati sinokhulupirika.
Nikamwambia basi oa hivyo hivyo.
Ati chabwino.
Naye akalala. Alipolala akalota,
Atagona iye mukugona analota, analira maloto.
akaona anafika kwa ubukwe. Alipoona anafika kubukwe,
Atafika ku tsiku la ukwati
akaona wamempa kiatu
anaona mpasa nsapato.
kule kubukwe kwako ule dada,
Nde mumwambo umenewo wa atsikana amene ampatsa nsapato,
wanampa kiatu, akakifikisha kwao kwa baba yake.
ndipo anatenga nsapato kupita nayo kwa bambo ake.
Akamwambia baba, nilienda kwa ule dada, kwa ule dada ananipa kiatu.
Anawuza akamwene upita kwa mtsikana amene uja, ndapita kwa mtsikana uja anandipasa nsapato.
Baba akamwambia hivi, vaa tuone.
Nde baba anamuwuza kuti vala ndione.
Kuvaa kiatu kinakuwa kikubwa.
Kuvala nsapato chinakhala nsapato chinakula.
Baba akamwambia hivi, hautakirudisha,
Bambo ake anamuwuza kuti sungabweza nsapato iyi, udzivalirano masokosi.
utakuwa unavalia socks. Mnanielewa?
Kaya mukwamvetsetsa mlaliki?
Ni habari za nani sasa?
Ndi uthenga wa ndani tsano?
Si habari za wale binti.
Si uthenga, ndi uthenga wa mtsikana uja.
Maanake awe na moyo mkubwa.
Moyo wangu kwaukulu
Vikwazo wenyewe kama itakuwa na mkwaza,
ya zokhumudwitsa zikakumpatsa azidzapirira.
awe anavivumilia. Njoo kuvalia nini?
Ndiye kuvalira kodani nsapato, sokosi.
Na watu wengi wako hivi wanavalia socks.
Anthu ambiri ali motero akuvalira masokosi.
Mungu atusamehe.
Ambuye atikhululukire.
Narudi kuolewa kwangu.
Akubwerera kukwatibwa kwawo.
Ule kijana wakaweka mahali.
Mnyamatayi anayika ndalama
Wakaweka baliola ng'ombe ine.
ndi anapereka malolo a ng'ombe 4.
Mie
Samamukonda.
Naogopa baba asinivulie suruali.
Ndipo sanagula kale trouser.
Kidogo tunaanza, tulikuwa tunazoea kuomba.
Kenako iwo anali wozolowera kupemphera.
Ulikuwa ule mpindi wa kutabiri, ulikuwa mpindi mdogo sana. Kwa unaona maono ya kweli.
Anali ang'onoang'ono kumapemphera zoona.
Mimi napendeka mtoto mdogo muone maono.
Amakonda ti ana ting'ono timapemphera.
Unaona maono ya kweli.
Timapemphera moona.
Mnaomba, mnaomba.
Amapemphera mudzimu.
Tuko kwenye pori.
Tiye tikupemphera, tiye tipemphera.
Ule mtoto unaniambia,
Ndiye amacha anawuza, mnyamata uyuyu
huyu kijana naye kuoa, unaolewa na mwenye haiko wako.
ukwatibwa ndi munthu oti si wanu,
Mwenye atakuoa angali nyuma.
amene adzakakwatira ali kumbuyo.
Huyo mwenye anataka kukuoa wewe,
Uyu akufuna kukwatirani iweyo,
mama yake ni mchawi,
mayi ake ndi mfiti,
lakini mama yake anaingia kanisa,
koma mayi ake amalowa mu tchalichi,
anatoa sadaka na anakunywa meza ya Bwana
amapereka chopereka, amadya mgonero,
yote.
momwe samanenerera.
Mama yake ni mchawi,
Mayi ake koma ndi mfiti,
anataka kwanza amtoe huyu kijana
akufuna kaya muchotse mnyamatayi, kenako kwa
wenzake wachawi. Anaona akimtoa yeye
amafuna kupereka kwa anzache afiti, koma akangomupereka iyeyo adzamudziwa.
batamjua. Sasa wewe ukiolewa kule, banaona karama yako ya uimbaji,
Ndi iye akakwatiwa kwa iwowo akupha mphatso yanu yakuyimba,
banapenda bakufundishe uchawi.
afuna mphunzitse ufiti.
Pahali umtumikie Mungu,
Komusiya kuti amutumikire Mulungu,
bora umtumikie shetani.
ndikwabwino amutumikire mdierekezi.
Ndio shetani wanapanga mbinu uolewe mimba za kichawi, namna nyota yako ya uimbaji iko kubwa,
Ndiye Satana amapanga chikonzero kuti akwatibwe mu ufiti, kuti mphatso yakuimba kwanu yayikulu,
na ndio kuloga utakuwa mkubwa
ndiponso kuuzimu kumidima khalanso wakulu mu ufiti.
katika uchawi. Mama, msikie maneno na wadada na ninyi msikie vizuri.
Kodi azimayi pano mvetsere, inunso mumvetsere bwino.
Ndio shetani amepanga,
Ndiye Shetani anakonza zoterezi,
na ukiolewa tu
ukakwatibwa chabe
utafika mama Mungu anakusiku anakuambia tupe mume wako.
ndodzakudzala kuwuzani amayi awo akuwuza kuti tipatseni mwamuna wanu.
Mume wako utamtoa kwa wachawi wanamuua.
Ndiye mwamuna wanu mukumpereka kwa afiti akumupha.
Akishafariki tu
Akangofa,
wale watu wa familia wengine wako wake wa Kristo, si ndio?
anthu ena achamugwira ena si akhristu ayi, ndadzipita kufufuza,
Bataenda wanauliza, batakuona wewe ndio uliua, habatamuona mamukwe.
ndadzaona kuti wampha ndiweyo, sadzaona apongozi anu.
Ndio mipango ya mamukwe.
Ndiye chikonzero cha apongozi, asadziwike kuti iye ndi wakuba, iwe ndi mfiti, koma udziwike ndiweyo.
Asijulikane kama ni mchawi, wewe ndio ujulikane. Na ndio maana kuna kutana watoto wanzalo mbili tatu wako wanaloga.
Chifukwa chomapeza ana ang'onoang'ono akumalodza.
Omba sana maisha yako.
Pempherera kwambiri moyo wanu.
Unaanza lala wanakuambia sisi kale kadada kanzalo mimi nikachao, kumbe bashakuuliza bashakufundisha uchawi, wewe una habari.
Ukudzaona wauza kasikana kaja ndikamfiti, anakuphunzitsa ufiti, ulibe nkhani.
Mtu na kazi yake anapaswa kumsogelea Mungu.
Ukuyenera kumuyandikira Mulungu.
Amen.
Amena.
Siri zote nikazijua na sijaolewa kule.
Ndipo zinsinsi zonse anazidziwa asanakwatibwe kumeneko.
Mungu akaniambia mwanangu usiolewe. Mungu akasema nisiolewe.
Ndipo Mulungu anati usakwatibwe.
Bazazi niliporudi
Amakolo atabwerera
nikawaambia hizo habari, wakaniambia habari ni za uongo,
anawuza uthenga umenewo, anawuza kuti uthenga ndi wabodza, ukwatibwabe.
utaolewa tu. Nikasema sitaolewa.
Ndanati ine sindikwatibwa.
Bazazi wakanifukuza,
Ndipo amakolo adathamangitsa, ndipo anathamangitsidwa,
nikafukuziwa, nikakaa kivyangu.
anakhala yekha.
Mungu akaongeza akasema,
Ndipo Mulungu ananena kuti
Mungu atusaidie.
Ambuye atithandize,
Ukiolewa mule
ukakwatibwa mujamu ndakutemberera,
tunakupa alama, utazala mtoto wako wa kwanza wa kike.
udzabereka mwana woyambirira wamkazi,
Ukizala mvulana,
ukadzabereka mnyamata
maana Mungu ni Mungu.
ndikuti ine ndiwonama.
Tunakupa alama, utazala mtoto wako wa kwanza wa kike
Ndakupasa chitsanzo, ndakupasa nambala udzabala mwana wamkazi,
na mama yako Mungu mtoto atamuua angali mdogo.
ndipo mwana ameneyi mayi adzamupha akadali wang'ono.
Banyuma nasema ni watoto wadogo.
Amene amalankhula izi anali ana ang'onoang'ono.
Baba nabii walikuwa pale, hawaoni unabii.
Aneneri analipo koma alibe kudziwa.
Kaka yangu nabii hafunuliwi hiyo mambo.
Mpaka wale watoto wakaenda chukua fimbo wapige wale watoto, kwa nini walitabiri?
Ndi ana amene aja anayamba kutenga ndodo awa kwapule wana wa chifukwa chake ananenera.
Kaka yangu anasema mimi nabii sijaona.
Ine mneneri chimwe nawo sinadziwe.
Wewe mtoto mdogo kaona je?
Iweyo mwana wako unaona bwanji?
Mtoto anaanza kutetemeka.
Ndi mwana ayamba kunjenjemera.
Lakini unabii kwa sasa ulitimilika tu.
Komabe uneneri unakwaniritsidwa.
Mungu akaniambia hivi, ukiolewa mule kuko mambo mawili: kulogwa, kulogwa, kuloga, kulogwa.
Mulungu anawuza kuti ukakwatibwa umo muli zinthu ziwiri, kulodzedwa kapena kuloga, kulodzedwa kapena kuloga.
Ukishinda kuloga
Ukadzalephera kulodza adzakulodza iweyo.
watakuloga. Na ndio maana waliniloga. Mungu atusaidie.
Amen.
Wa vijana muwe mnaomba Mungu.
Anyamata mupemphere zolimba.
Huyo mwanaume mwenyewe alinioa,
Amene anakwatira ine
hangekuta niko na Mungu,
adakapanda kuwapeza ndi Mulungu ndikuti adakamupha akadali nyamata.
ningemuua na ngali kijana. Mpaka hivi angali
Mpaka pano akadalipo, sanafe,
hajafariki, na mama mkwe naye angali hajafariki.
ndi apongozi awonso akadalipobe.
Babiana, msimuona kumuona mnaacha uchumba. Unaweza kama uko na mama kumbe mama ni mchawi, haujui.
Ukhoza kudziwa kuti ukwatiwa ndi munthu komabe usadziwa kuti ndi mfiti.
Shetani mtajua maisha, hakuna mzazi naye anapendaka atoe mtoto wake amuue. Shetani ndio anapangaka mbinu, nipe mtoto fulani.
Palibe kholo limasangalala kuti lipereke mwana kuti aphedwe, koma Satana amene amapanga chikonzero chimene chichi.
Na wenzake wachawi wanaangalia kule mtoto mwenyewe anapatiaka mama yake.
Ndipo amaona kuti afiti kodi mwana akatse mphatso zotani, ndi amati ndipatse mauche.
Ndio anamwambia tupatie fulani. Unanielewa?
Kamundimvetsetsa?
Hivi mko tu juu kama maharage ya kuoza, hamtaelewa niko nakwambia.
Apapa muli pamwamba pena pangati nkhani zowola, simumvetsetsa, chifukwa munthu amene makutu owola samvetsetsa.
Unajua maharage ya kuoza asikiaje. Natakia kwambia unaona yule mama wa tumbo wazi aseme haikosa ni vya bongo. Juu akili yako haiko sawa.
Kana ndi nkhani kana zimwe zonama, nzeru zanu sizili bwinobwino ayi.
Mungu atuhurumie.
Ambuye atithandize.
Sikia wewe mama, unisikie kidogo.
Amayi mundimvetsere pang'ono.
Amen.
Amena.
Hapa niko nachia katikati ndio ndaanzia hapo siku ya Jumapili uelewe na unaongea kitu gani.
Apapa ndikulekera pakatikati kuti la Mulungu ndizapira pondani.
Ule mama mkwe
Apongozi awo
akaniambia utaolewa tu na mtoto wangu.
anawuza ukwatiwa ndi mwana, ukwatiwa ndi mwana.
Mtoto wake akaniambia nitakuoa tu.
Mwana wanatsimikiza ndi kukwatira basi.
Lakini wakiniuliza
Koma akafunsa iwowa chifukwa ninja ukhala kukwatibwa,
kwa nini nakataka kuolewa? Ninafichika sasa sema kama mama ni mchawi.
nde mukubisa kuti mayi ndi wake ndi mfiti.
Nasema mimi ningali mdogo.
Ndinati ine ndikadali wang'ono ine,
Yule mume wangu ananiuliza, kwa nini unakataka nisikuoe?
bwanji ukhala ndisakukwatire?
Mimi namwambia wewe si ulipenda fulani, si wewe tu fulani.
Besi unamkwatira uje, unamkonda uje, ndikakwatibwera ameneyo ndikubwera kwa ineyo.
Kwa nini ulikuja kwangu? Maisha kwambia mamangu ni mchawi.
Akuwuza kuti mayi anga ndi mfiti.
Na mimi naambia mamangu haiko mchawi, mimi sitaki tu kuolewa.
Ndati mayi anu si mfiti ayi.
Nikafichika.
Anabisa zimenezi.
Mungu atusaidie.
Ambuye atithandize.
Amen.
Amen.
Sio mtu wa kusema sema sana.
Sakhale munthu wolankhulalankhula.
Hata mtu ni mchawi usimwambie wewe ni mchawi, usimwambie hapo.
Akhale munthu ndi mfiti, usamuuze kuti ndi mfiti.
Tuko pamoja.
Limodzi.
Mtu aliye na wokovu anachunga siri.
Munthu amene anapulumutsidwa amakhala ndi zinsinsi.
Mkristo huwa anasema semaka tu.
Mkhristu wolankhulalankhula chabe.
Lakini mtu hapashi kuwa mwoga.
Munthu anaye kukhala sakuyenera kukhala mantha.
Nikwambia Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, niogope na nani?
Ndinakuwuza kuti Mulungu ndiye kuwala kwanga.
Amen.
Amena.
Mtu anapaswa kuacha umbea, maneno maneno, umeacha vyote mfuate Yesu Kristo.
Mbe munthu anakusiya zonse, tifuna siya zonse ndinu Khristu.
Mungu atubariki sana.
Ambuye atidalitse kwambiri.
Simama tuombe. Ndakuja kuanzia hapa. Siku ya Jumapili nikwambie namna gani yangu nitakuja.
Tiyeni imirira, tiye tipemphere.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Niko na kufungua akili namna utaishi mwa hii kambi.
Ndikukutsekulani nzeru imene ukhalire mu kampu iyi.
Usiishi kama vile tu uko sokoni.
Usakhale ngati uli musika chabe.
Unaweza kujua kama ndio rafiki yako, kumbe ndio adui yako.
Ukhoza kudziwa kuti ndi mnzako komanso kuti ndiye mdani wako.
Huwa naomba Mungu akupe macho ya kiroho.
Uzipemphera Mulungu akupase nzeru ya uzimu.
Lakini leo naishi na mateso juu yake.
Koma lero kukhala m'mavuto chifukwa cha iwo.
Lakini ni Mkristo wa kanisani, lakini hana wokovu.
Koma ndi Mkhristu mutchalichi, koma alibe chipulumutso.
Mwenye kuna wokovu anakuwa na uoga.
Mmene amakhala chipulumutso amakhala ndi mantha.
Wokovu ndio mtu aliye na Roho Mtakatifu.
Amene ndi Mzimu Woyera
Atajua namna atatembea.
adzadziwa mmene ayendere.
Jina la Bwana libarikiwe.
Dzina la Ambuye lilemekezeke.
Amen.
Amen.
Ninavyoomba kweli, najua yaliyo mema kwangu. Oh, najua katika shida waweza Usikamate kila kitu kawaida.
Hallelujah.
Usikamate kila kitu kawaida.
Usapempere ngopempera chabe.
Amen.
Wewe kukamata kawaida
Amen. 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 Sifa kwa Mungu wetu. Hallelujah. Amen.
Baba!
Amen.
Wewe ndiwe Mungu.
Amen.
Hakuna mwingine kama wewe.
Amen.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Amen. Sifa kwa Mungu wetu.
Baba! Mungu. Hakuna mwingine aliye kama na wewe Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu tunakuhitaji.
Sifa kwa Mungu wetu.
Haleluya.
Sifa kwa Mungu wetu. Hallelujah. Hallelujah. Sifa kwa Mungu wetu. Amen. Amen.
Wewe ni wa Mungu. Hakuna mwingine kama na wewe. Wewe Baba we, tunakuamini wewe. Wewe Baba we, tunakuamini wewe.
Amen.
Baba! Mungu wa mbinguni, wewe ndiwe mwaminifu. Hakuna mwingine. Panda ngazi, pandisha mawazo yako, panda ngazi.
Kwezi Ongeza.
Kanisa likijengwa kwa Roho Mtakatifu linakuwa na nguvu.
Amen.
Kanisa likijengwa kwa Roho Mtakatifu, siku fulani unaweza kutana kanisa linajaa.
Likanisa
Tukianza abudu katika roho na kweli,
Kuyimba
na kila mmoja anasikia anafunguliwa, anaenda itana, wende pale.
ndipo aliyense adzamva kumasulidwa.
Hakuna, hakuna, hakuna. Acha ngoma, acha ngoma, simama. Toka ngoma. Wasema Yesu twasema, Yesu twasema, hakuna, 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 hakuna. Na watu wangapi wamemaliza na mahitaji yako, panda ngazi. Panda ngazi, panda na mahitaji yako.
Sifa kwa Mungu.
Akapanda na mahitaji yako. Twasema, twasema, twasema. Hitaji lako liweke moyoni mwako.
Sifa kwa Mungu.
Hitaji lako liweke mbele za Mungu.
Chosowa chenu muike pamaso pa Mulungu.
Baba, wewe unahitaji? Baba, hauna hitaji?
Mulibe chosowa inu.
Hauna hitaji?
Mulibe chosowa inu.
Wewe hauna hitaji?
Inu mulibe chosowa.
Unalo. Toa mkono wako uweke mkono hivi. Weka mkono hivi. Kila mtu aweke mkono hivi. Twasema. Twasema. Baba, Baba, twasema. Nikiongea na unaongea.
Kama Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Niko hapa.
Niko hapa.
Niko hapa.
Niko hapa.
Na mahitaji yangu.
Na mahitaji yangu.
Nimeonewa.
Nimeonewa.
Yatosha.
Yatosha.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Naomba fungua milango.
Naomba.
Fungua milango.
Aliyekaa njia yangu atoke nipite
Amene
Atoke kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Atoke nipite kwa jina la Yesu.
Atoke kwa jina la Yesu.
Anayetumia nyota yangu kwa jina la Yesu.
Anayetumia nyota Kwa jina la Yesu.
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 Narudisha kwa jina la Yesu.
Narudisha. Kwa jina la Yesu.
Narudisha kwa jina la Yesu.
Narudisha. Kwa jina la Yesu.
Narudisha nyota yangu kwa jina la Yesu.
Narudisha nyota yangu. Kwa jina la Yesu.
Maanisha. Unasema useme unamaanisha.
Namaanisha. Amen.
Mimi nakutumia nyota ongea.
Wakupulumutsa
Unabaisha
Kupemphera amene akugenda amdani amene akugenda pa mdalitso wako agwere mphombo.
Aliyefunga usiende Ulaya,
Amene anamanga usapite kunja.
zifunguke kwa jina la Yesu. Tunataka kuombea hizo baraka. Bwana Yesu! Bwana Yesu! Bwana Yesu! Niko mwisho wa Malawi.
Niko
Sijapata stati. Niko mwisho wa Malawi.
Niko
Nimeshapata stati. Lakini sijaitwa.
Lakini sijaitwa.
Yesu! Kumbuka.
Kumbuka, nikifika kule nitakuwa nakutolea, nitakujengea makanisa.
Nikifika kule nitakuwa nakutolea, nitakujengea makanisa. Baba! Sikia maombi yangu.
Sikia maombi yangu.
Niliitwa ni moja.
niliitwa
Sikuitwa tena.
Sikuitwa tena.
Niliitwa niende kusaini. Sina saini. Nataka na mimi
na mimi
kwa hii mwezi nione muujiza.
Nione muujiza.
Jina langu nilisome mwenyewe katoka.
jina langu
Nilisome majina yenyewe katoka. Majina za kwenda Ulaya. Na mimi jina langu litoke.
na mimi jina langu
Yesu! Nasubiria simu.
nasubiria,
Lakini wamenyamaza kimya.
lakini wamenyamaza.
Hao wanaonyamaza kimya
Wanaonyamaza
ni wa Malawi.
ni Wamalawi, hawakuwa wewe Mungu, nataka kutoka, nataka kutoka.
Hawayakuwa ni Mungu. Wewe Mungu, nataka kutoka. Nataka kutoka. Mwenye anafunga baraka zangu za kuondoka.
Mwenye anafunga baraka zangu za kuondoka, naondoka, nataka niondoke, niende njia tatu katika jina la
Ndaondoka. Nataka niondoke. Niende maisha ya tatu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika
Gusa kwenye kunakuuma. Wachungaji tunaomba. Tunaombea wagonjwa na wenye shida. Tunaombea na wengine wote popote walipo. Kila mchungaji apandishe maombi. Hakika maombi yako ndio itaponya. Kila mtu aombe. Ombea magonjwa, ombea wamemimba, ombea tasa na wengine wenyewe wako katika dunia.
Aliyesa pempherere odwala, pempherere onyentha ndi ena onse
Ombea wenye machangani. Baba, katika jina la Yesu tunaombea wagonjwa. Tunaombea wagonjwa. Tunaombea wagonjwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni wokovu wao.
Kwa wewe kuyamikana sasa Bwana.
Hata tuseme asante,
Tinene zikomo.
hata tuseme asante tena zaidi ya tena.
Tinene zikomo kachikena.
Baba Mungu, tunakwenda kupaza sauti kwa ajili ya wagonjwa Bwana.
Mulungu kwenda kukweza mawu chifukwa cha amene akudwala.
Tunajua kwamba siku ya leo umeweza kuitenga Bwana, kwamba itakuwa siku ya miujiza kwa wana wako hawa nao walio na shida za magonjwa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tikudziwa kuti tsiku la lero mukhoza kukhala tsiku la zodabwitsa kwa ana anu awo amene ali ndi matenda mu dzina la Yesu Khristu, mu dzina la Yesu Khristu.
Pepo za magonjwa hazina mamlaka mbele ya jina la Yesu Kristo.
Ziwanda za matenda zilibe ulamuliro.
Shetani hana mamlaka mbele ya jina la Yesu Kristo.
Satana alibenso ulamuliro pamaso pa Yesu.
Wachawi hawana mamlaka mbele ya jina la Yesu Kristo.
Afiti alibenso ulamuliro.
Hata nguvu za mauti hazina uwezo mbele yako Bwana.
Angakhale mphamvu zakupha zilibe mphamvu pamaso pa dzina la Yesu Khristu.
Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba neema yako Bwana uweze kuwafikia wale wote walio na magonjwa, magonjwa yaliyoshindikana kwa miaka,
Tikupempha chisomo chanu Atate chikawafikitse ena onse amene akuvutika matenda,